Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema ametangaza mazito kupitia kurasa wake wa Twitter kusema kwamba atakuwa na mkutano saa 5 siku ya leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025. Nataka nikusomee kile ambacho GODBLESS Lema ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa Twitter. Alianza kuandika, mkutano na waandishi wa habari utaendelea katika kama kawaida leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025 saa 5 asubuhi katika hoteli ya Sea Cliff kama ulivyopangwa. Karibu sana waandishi wa habari. Hayo ndiyo maneno ambayo GODBLESS Lema ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa Twitter, akiwaomba waandishi wa habari waweze kuhudhuria hadhara hiyo ambayo ameamua kuiandaa na waandishi wa habari, press conference. Nataka nisome comment mbili tatu ambazo watu wameweza comment katika chapisho ambalo GODBLESS Lema ameweza kuliandika. Zela Vyetu linasema acha kuwaka, acha kuwake. Homeboy anasema mapema sana tuko hewani. Biden anasema nikaweke bando sasa. Mangi anasema tuone baada ya huu uchaguzi hao wanaokusifia wataendelea kukupa platform hivi na kusifia hivi unavyovimbisha kichwa na maboya uichafue Chadema. Viongozi kwake waliokufikisha hapo hakuna hata mwana Chadema mmoja au mwanachama mmoja wa Chadema anafurahia huu upumbavu mnaofanya timu Freeman Mbowe na timu Lissu. Unashida kushtuka Mange, unashindwa kushtuka Mange. Mwingine hapa anasema leo piga utosini kabisa. Team Freeman Mbowe anasema kaka Lema wewe ni Mkristo. Mwenzangu jifunze kusamehe, samehe 7 mara 100. Usikaze shingo utakosa thawabu. Tena leo ni Ijumaa siku ya swala. Living Law anasema Lema ana cheo gani Chadema? Nataka nianzishe naye chama. Mwingine akasema mipasho inaendelea. Mwingine akasema tupo tayari kusikiliza. Mwingine anasema piga kichwa tu. Mwingine akasema kaka tunakuhitaji sana kipindi hicho ambacho vyama vingine vimeamua kuwekeza kwenye mabasi. Mwingine anasema wameatimba. Mwingine anasema pasua. Mwingine anasema safi sana. Mwingine anasema watu wa Mbozi. Mwingine akasema mwaga moto nabii. Mwingine akasema ukorofi huo. Mwingine akasema woyo. Mwingine akasema kumekucha. Na maoni mengi sana yanazidi kutiririka hapa. Ni wakati sahihi ambao GODBLESS Lema atakuwa hewani sio muda mrefu kuanzia sasa. Na mimi ndi wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao. Bye bye.